Na ATC Kenya imeanzisha mpango wa kuwafunza vijana ujuzi wa kufanya kazi za kidijitali kupitia mitandao katika kaunti 10 nchini, kauli mbiu ikiwa ni Future ni Digital, ambapo vijana 60 kwenye kaunti hiyo tayari wameshahitimu. Julius Mariki na uketo wa taarifa hii.
Takriban vijana 60 katika kaunti ya Taita Taveta wameweza kunufaika na ujuzi wa kidijitali na sasa wanao uwezo wa kuweza kutafuta ajira mtandaoni kutokana na ujuzi waliopata kwa ufadhili wa shirika la Stanbic pamoja na ATC kwa ushirikiano na serikali ya kaunti ya Taita Taveta. Na sasa tupate baadhi ya kauli zao katika hafla ya kufuzu kwa vijana hawa.
We didn't knew a lot. Tukiwa huko nje tumemaliza form 4, tulikuwa tunazunguka tu. Hatukuwa tunajua kama tunaweza earn dollars kupitia hii digital learning. Mimi mwenyewe nime earn dollar for the first time and I'm very proud. Pia nimelearn vitu mingi, nimejua kutype haraka, kitu ambayo nilikuwa sijui. Na nimejua pia ninaweza kuadvertise skill yangu mimi mwenyewe yenye nimefanya plumbing na nikapata clients all over the world. I'm very proud.
So our pilot program has focused on 10 VTCs in the coastal counties, that is Kwale, Mombasa, Kilifi, and Taita Taveta. So you hear there are not so many. So count yourselves very lucky to be part of it. Not all youths have the opportunity that you have. So we do hope that you appreciate the opportunity that you have and you will take advantage of engaging with the skills that have been availed to you.
All of us must admit the power of AI has really changed various economies and work. And partnering with Microsoft, we are looking to skill up to 1 million Kenyans by 2027 on AI and cybersecurity. As you embrace digital and work in the digital spaces, it's important to do it securely, okay? So that then you're able to safeguard your income, you safeguard yourselves as well.
Ukipata ufahamu na ujuzi, unaweza ukajiajiri. Na hiyo ndio mambo ya VTC. Pale ni kwenda kupata ujuzi. Si ujuzi wa ati lazima uwe umesoma. Ujuzi hata mtu yule hajafika form 4, nilikuwa naeleza asubuhi. Unaweza ukaenda ukapata ujuzi. Na serikali yetu sera yake imefunguka, iko namna hiyo. Ni wewe tu ujitume uende upate ujuzi. Ukipata ujuzi, si unaanza kuuza ule ujuzi uko nao, na unaweza ukakupatia sasa mahitaji yako ya kila siku.
Na ni baadhi ya kauli tu za wale ambao wamezungumza katika hafla ya kuhitimu, ambapo wito umetolewa kwa vijana zaidi kuendelea kujitokeza na kupata ujuzi zaidi ili kujikuza katika masuala ya kiuchumi. Nikiripotia TV47 kutoka kaunti ya Taita Taveta, mimi ni Julius Mariki Mwakibo.